Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, ni follow pale Instagram natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Na issue ambayo nimekusogezea this time around, issue ambayo inamhusu nguli wa muziki wa Bongo Flava, na maanisha Diamond Platnumz. Na huyu jamaa bana, ikumbuke tu yuko SA, yanamaanisha USA, UK ama Marekani, naweza nikasema anapiga tour yake ile ya A Boy from Tandale, na anapiga show za kufa mtu, I mean, na issue kama hizo hapo. Lakini kitu cha msingi ni kwamba katika show hizo hapo anazopiga Diamond anatisha kinoma noma. Lakini jana katika show yake alikuwa anapiga pale Marekani, kuna baadhi ya mavazi alikuwa amevalia watu wamemjia juu sana. Of course sio mavazi tu, ila kuna kitu alikuwa amevaa mguuni, inaonekana kama Diamond Platnumz amevaa kikuku. Of course nyote mtakuwa mnajua maana ya kikuku ni nini, na tumezoea kuonaga wanadada ama wanamama wamevaa vitu kama hivyo hapo, na imewatia mashabiki wake hali ya sintofahamu na mashaka makubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz kama tunavyomjua jinsi yake ilivyo, kwamba inakuwa jamaa amevaa kikuku mguuni. Na mimi nikasema so kesi, kwa nini nisishuke katika sehemu ya comment section katika picha hiyo hapo ambayo alikuwa imeposti Diamond. Na of course katika sehemu ya comment section tukakutana na jamaa mmoja hivi anaitwa Muhabibu, anasema kikuku mguuni huko sio kuzuri unapotupeleka. Yani anamwambia huyu jamaa na kushangaa sana kwamba kikuku mguuni huko unapotupeleka si pazuri kabisa. Na of course huyu jamaa akapata reply za kutosha, lakini mmoja wapo ni huyu anajiita Shebi Dimples, anasema brother anayumba sana. Na kuna wengine wamemsifia Diamond kwamba ametisha sana katika show hiyo hapo. Na huyu ni Waigunga anasema kwamba oya dogo Diamond, tulienjoy sana mzee baba, karibu tena ise. Of course hicho ndo kitu ambacho kimetrend kinoma noma katika social networks mbalimbali, na mimi nikasema so case, kwa sababu hii issue imegonga vichwa vya habari kinoma noma, kwamba kumuona mwanamuziki huyu hapo kuvalia kitu kama hicho hapa kama kinavyojulikana kikuku, na nikasema da, kwa nini sisogezi hapa? Of course unaweza kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe na kuwa mwanafamilia katika chaneli hii hapa pendwa, na usisahau kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho, na pia kubonyeza hicho kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa pa ile kinoma noma. Na mimi sina cha kusema zaidi. Thanks for the love and support sisi de uno, mimi nawapenda sana. Mimi ya Mauchio, yani bye.